Will to change anything.
Hatuna uwezo wa kubadilisha kitu, lakini mhubiri akatuambia tugeuze nia yetu,
We don't have the will to change anything. But the preacher told us to change our stance, to change our vision,
tugeuze macho yetu, tumtazame yeye aliye nyoka wa shaba ili aweze kutusaidia.
and to look at the star so that he may help us.
Na tunaona hapa nje Noele inavuma sana,
And we see here that Christmas is very popular.
batu banasherehea Noele hapa nje kwa njia tofauti.
Many people celebrate Christmas in many different ways.
Kila batu biko na namuna banasherehea hiyo siku,
Everyone has their way of celebrating that day.
inakuwa kama vile vitu binawaka moto hapa nje.
It's like things are on fire outside.
Ukienda downtown unakuta makampani, masosiete tofauti
When you see downtown, you see many companies and societies.
biko wanafanya maholiday ya Christmas ya company.
They do the holiday of Christmas.
Unakuta mahoteli iko full na mafashi ingine marestaurant inajaa kwa sababu ya ile masosiete kunafanya maholiday ya Christmas.
You see hotels and restaurants are full because they're doing celebration of Christmas.
Tunaona mataa inawaka fasi yote, mambo inawaka fasi yote
We see lights are everywhere. Everything is lit up
kwa sababu wanasema wana celebrate Christmas.
because they say they're celebrating Christmas.
Na tunaona wengine wamejaza mabare, mabare inajaa,
And we see others are filling up bars.
maklabu imejaa kwa sababu wanasema tunasherehea Christmas.
The clubs are full because they say they celebrate Christmas.
Na kwa hiyo pia tunaona kwa uwanja wa ndege pia kwenye mimi naishi kuko parking ambako watu wanachaka magari pale pembeni yangu ya nyumba yangu,
And we also see at the airport, by where I live, there's a parking lot for people where they leave their cars.
na kuko sharo yenyewe na wabeba watu kwa airport.
And there's a shuttle that takes people to the airport.
Lakini unakuta parking iko full kwa sababu watu wanabeba vacation ya holiday.
And you'll see the parking lot is full because people are taking vacation for holiday.
Kwa sababu vitu vinachamuka sana.
And because things are very heated,
Kila batu wanapenda kusogea karibu ya wapendwa babo
everyone wants to be close to their loved ones
ili bende basherehee Christmas,
so that they can celebrate Christmas.
kwa sababu hiyo fete
Because that celebration,
inakuwa na celebration ya namna mbili.
it has two different meanings.
Kuna wale wenye wana celebrate kipagani na ndio nombre ya mingi inakamata kama ni fete ya kipagani, kwa sababu ukiangalia gisi mabare na yala, ukiangalia gisi mahoteli na yala, ukiangalia gisi maklabu na yala, na ukakuya kuangalia ndani ya kanisa gisi batu banajaa, utakuta kwamba hiyo Christmas batu biko wanasema ni kwa bengi ni fete ya kipagani.
There's people that celebrate as pagans, and that's the majority of the number. They take it as a pagan holiday. Because if you see how the bars are filled, if you see how the hotels are filled, if you see how the clubs are filled, and then you look inside of the church, how the people are filled, you see that on Christmas people are saying, for many it's a pagan holiday.
Banaitumia kipagani, habaitumie kama ni fete ya Kikristo.
They use it as a pagan. They don't use it as a Christian holiday.
Jina ndio tungali tunaisikia hivi, lakini wenye kusherehea unawakuta biko ndani ya uzinzi, unakuta biko ndani ya ulevi, unakuta banasafiri juu ya kufanya ulevi, na banakwambia kwamba ni Christmas.
The name is what we still hear, but the ones that celebrate, you see that they're still in sleep. You still that they're still in drunkenness. You see they're looking to be drunk. And they tell you that it's Christmas.
Ni kusema Christmas na ule mtu ambako anaitwa Kristo na byenye wao kunafanya ni tofauti.
It's to say that Christmas and the one that's called Christ and what you're doing is different.
Tunaweza kuona wengine wanafanya maparade,
We can see the ones that are doing parades.
banafanya parade, banatembea, banafanya madecoration, masoko batu wanaingiza pesa, Walmart inaingiza pesa, Masoko tofauti, batu wanaenda kuuza, banauza miti, banauza matala.
They do parades and walk. They do decorations. Stores, people are bringing in money. Walmart is bringing in money. Many different stores. People are going to sell, and they buy trees, and they buy lights.
Sikusema kama iko mbaya, na mimi niko na muti, sikusema kama iko mbaya.
I don't say that it's bad, but I also have a tree. I'm not saying that it's bad.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Na siku takuwa na mwae na mitawasha matala kunyumba yangu ipendeze, haina relation na roho yangu.
When I have a chance, I'll also turn on the lights so it looks good, but it doesn't have relation to my heart.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Yote ile batu banafanya kwa sababu ya Christmas, lakini makanisa iko wazi.
All these things people are doing because of Christmas. But churches are open.
Ukienda makanisa ni bazee, lakini bale bajene habaweze kuya mkanisa.
When you go to church, it's elders, but the young people cannot come to church.
Lakini ukiona ukaingia downtown utabaona wanajaa kwa mabarabara, banavala mamipia ya Christmas,
But when you enter downtown, you see that they're filled in the streets. They wearing the decorations of Christmas.
banatia mashapo ya Christmas, banakuambia kwamba ni Christmas, lakini ukawachunguza unaona haina tofauti na ile fete ya kipagani.
They put the hats of Christmas. They tell you that it's Christmas. But when you look carefully, you see a different than one of the pagan holiday.
Ni moja ya fete ya kipagani kwabo, lakini sisi Wakristo hatuko kama wao, hatuichukue vile.
It's one of a pagan holiday to them. But us Christians, we are not like them. We don't take it like that.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Na kitu kingine,
And another thing,
kitu kinaitwa Christmas.
a thing that's called Christmas.
Usiniletee mtu hapa asema twende kwa evangeliste, twende kwa Pastor Polidor atuoneshe Christmas.
Don't bring me someone here and let's say, let's go to the evangelist. Let's go to Pastor Polidor.
Christmas haiko ndani ya Biblia.
The word Christmas is not in the Bible.
Neno Noel haiko ndani ya Biblia.
The word,
Levens
all these things you will look inside the Bible, they will not be found.
ndani ya Biblia habitana biko ndani ya Biblia.
They are not in the Bible.
Lakini Biblia inatuambia wakati Yesu alizalika, wakati Yesu anazalika, Biblia inasema wachungaji wa kondoo
But the Bible tells us when Jesus was born, when Jesus is born, the Bible says that those that were guarding the sheep, the shepherds, they were keeping their sheep.
walikuwa wanachunga kondoo zao, kundi zao. Na hapo Biblia inasema ilikuwa usiku.
And the scripture says it was night.
Wakati ilikuwa usiku, saa Yesu amezalika, malaika anatoka mbinguni, malaika anatoka mbinguni, anatokea wale wachungaji wa kondoo.
When it was nighttime, when Jesus was born, the heaven, the angel came from heaven and he came to the shepherds.
Wale wachungaji wa kondoo wakaona utukufu wa Mungu
And the shepherds saw the holiness of God, and it was around them.
unawazunguluka, wakashikwa na woga, wakaogopa.
And they were taken and fearful. They were scared.
Lakini malaika akawaambia, msiogope, msiogope, nawaletea habari njema, habari njema ya furaha, habari njema ya furaha.
But the angel told them, do not be scared. Do not be scared. I'm bringing you good news. The good news of joy. The good news of joy.
Lakini kama ukasoma pale, hawakusema tu furaha, wakaongeza neno ingine, furaha kubwa, furaha kubwa, furaha kubwa.
But if you read there, they did not just say joy. They added another word. Great joy. Great joy. Great joy.
Hii furaha kubwa, message ilikuwa ya kwamba mkombozi amezaliwa, mkombozi amezaliwa.
This great joy, the message was to say that the Savior is born. The Savior is born.
Na ndio maana sisi kama Wakristo hatusherehee kama jinsi wao wanasherehea, lakini tunasherehea, tunayo furaha kubwa ya kwamba Mwokozi wetu amezalika, amezalika.
And that's why us as Christians, we don't celebrate as they celebrate, but we celebrate, we have great joy because our Savior is born, is born.
Bwana Yesu asifiwe, Bwana Yesu asifiwe.
Praise Jesus. Praise Jesus.
Na njoo inatupatia si furaha, na njoo inakupatia na wewe furaha, na ndio maana tuko katika mahali hapa, na le 25 tutakuwa mahali hapa.
And that's what gives us joy. And that's what gives you joy. And that's why we're here. And the 25th will be here.
Kwetu ni siku ya furaha.
For us, it's a day of joy.
Kama haingekuwa kuzalika kwake, mimi na wewe hatungejuana.
If it wasn't for his birth, me and you would not have known each other.
Tunajuana kwa sababu ya Yesu Kristo.
We know each other through Jesus Christ.
Tuko na ile furaha kwa sababu singekujua ndani ya maisha yangu, lakini kwa sababu Yesu alizalika akakuya ndani ya dunia, leo nimekuona kama mama yangu, nimekuona kama dada yangu, nimekuona kama kaka yangu, nimekuona kama ndugu yangu, na mwenyewe anatuunganisha mimi na wewe ni Yesu Kristo aliyozaliwa.
We have that joy because I wouldn't have known you in my life. But because Jesus was born and he came in this world, today I see you as my mother. I see you as my sister. I see you as my brother. I see you as my neighbor. And the one that connects us is Jesus Christ, the one that was born.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise Jesus.
Maana hatuogope tena.
For we are not scared anymore.
Ukiwa mbali na familia yako, wakuwa karibu, hauna ya kuogopa.
If you're far from your family, if you're close, you have nothing to fear.
Wakati ukiona bandugu katika Kristo
When you see the ones in Christ and they're here, when you have a problem, you will see they'll come close and they will come encourage you and they will help you where there was the emptiness, because Jesus was born and he connects us together.
wako mahali hapa, ukiwa na shida utaona wanakukaribia, wamekuja kukutia moyo, wamekusaidia pale kwenye kulikuwa pengo, kwa sababu Kristo alizalika, anatuunganisha na wewe. Sitasikia tena upweke,
I will not be lonely anymore.
sitasikia tena upweke.
I won't be lonely.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise Jesus.
Siku ya leo tunapenda tuzungumuze neno,
Today we want to speak about the word,
nguvu ya neno la Mungu,
the power of the word of God.
nguvu ya neno la Mungu, nguvu ya neno la Mungu.
The power of the word of God. The power of the word of God.
Mwenye kuandika andike.
The one that's writing, you can write.
Tunapenda kuongea juu ya nguvu ya neno la Mungu.
We want to talk about the power of the word of God.
Ndani ya neno la Mungu kuna nguvu za ajabu,
Inside the word of God, there's great power.
nguvu ambako dunia ya kuwaka nayo.
Power that the world has never had.
Hata dunia iko nafanya speed yake yote
Even the world with this great speed, where we are going.
kule kwenye tuko tunaenda. Mimi naliambia ndugu moya, tunaongea naye sana,
I told one of my friends, we talk a lot.
nikamwambia mimi nikiona gisi dunia iko naenda,
I tell him when I see how the world is going,
gisi batu biko wanajongezea akili
the way people are starting to continue to educate and to create things that make you fearful.
na kuanza kucreate vitu vya kutisha, Mi naona kama dunia inaanza kujenga mnara wa Babeli.
I see that the world is starting to build A tower.
Banaanza kujenga mnara wa Babeli.
A tower of Babylon.
Maana yake ni kufika fasi yenye Mungu akutuambia tufike,
It's getting to a place that God did not want us to reach.
kwenda kwenye Mungu akutuambia twende.
To get somewhere where God did not want us to get to.
Donc maharibifu ya Mungu inaweza kutokea kwa sababu tuna exagere kwenda mbali.
Because the destruction of God can happen because we exaggerate to go far.
Ukiona gisi teknolojia iko naendelea, siku moja mimi nabeba mtu mtukari,
When you see how technology is advancing, one time I'm taking someone in my car.
anafungula iko na kia na telefone yake, iko naongea.
They came with their phone and he's talking.
Mimi najua kama iko naongea na mtu, kumbe ni programme moja ya AI njo iko naongea naye, iko na répondre sa mtu, na akaongea kitu kenye kiko bizarre, na ule mtu anamuonya, kwa nini unasema vile?
I'm thinking he's talking to someone, but it's an AI program that is responding like a person. And he says something that was bizarre. And the person warned him, why are you saying that?
Na iko nasema vile juu ya hivi, juu ya hivi. Sasa no, hawezi kusema vile.
He said, I'm saying this because of this or this. No, you can't say that.
Alafu unaweza kunyambia kule mbele kuko je traffic ou bien kuko nini?
And can you tell me ahead, is there traffic or what?
Donc uko unaona bitu sa magie.
And you see things like magic.
Nyuma nikakia kujua kama iko naongea tu na telefone yake iko natumikisha AI.
And later I found out he's using his phone with AI.
Alafu mimi nikacalculer bibitu byote na peze.
And I calculated all these things.
Mimi naona kama dunia iko naanza kujenga munara.
I see that the world is starting to build a tower.
Ukiona gisi makampani iko naanza kufanya leo,
If you see how companies are starting to do today,
utaona nyumba kubwa saa hii, nyumba kubwa saa hii iko na fabriquer bitu, lakini batu tatu tu ndio biko ndani.
you see a great building like this. It's fabricating things, but only 3 people are inside.
Lakini ukiona kule mwisho kwenye bitu vinamalizikia,
But if you look at the end where things are ending,
banaweza kujaza matraki na matraki ya bitu benye baisha fabriquer.
they can fill trucks and trucks of things that they're fabricating.
Fashi yenye mtu alikuwa ananyangula na hamisha hapa, mashini ndio na bana inahamisha hapa,
Where someone was picking up and putting here, a machine is taking and putting here.
inaangalia ile yenyewe iko sawa, inabeba inaangusha hapa tena na speed moja yenyewe ilikuwa ya ajabu sana.
It takes what's not good and it drops it here. And with great speed.
Kwa sababu kani wanadamu tunaanza kujenga, kila nchi inapenda kuonesha kama iko na nguvu, lakini mimi nikirudia nyuma nimeona ya kwamba hii yote dunia haina nguvu yoyote, lakini mwenye iko na nguvu, Mungu ndio iko na nguvu kushinda vyote, na ndani ya neno lake muko nguvu zaidi ya vyote.
Because why? Humans are starting to build. Every country wants to show that they have power. But when I take a step back, I see that all this, the world has no power at all. But what has power? God has power over everything. And in his word, there's more power than all of it.
Bile ambako vinatushangaza kwa Mungu ni vitu kidogo sana, lakini tukirudia ndani ya Mungu wetu tunamwona kwamba yeye iko na nguvu kushinda vile vitu vyote.
What surprises us to God is very small. But if we go back in our God, we see that he has great power more than those things.
Kwa sababu gani?
Why is that?
Kama tukiangalia wakati tsunami inakuya, tsunami inakuja, japokuwa teknolojia inaendelea, habayapata jinsi ya kuarrêter tsunami.
Because when we look, when we see a tsunami is coming, a tsunami is coming, even though technology is advanced, they have no way of avoiding a tsunami.
Wakati tremblement inakuya,
When a hurricane is coming,
japokuwa teknolojia inaendelea, hapana uwezo wa kusimamisha tremblement.
even though technology is advancing, they don't have the will to stop it.
Wakati mvua imenyesha nyingi,
When rain is coming a lot and it is flooding, we see that there is not a way to stop it.
inondation inakuja, tunaona ya kwamba hakuyakuwa njia ya kuweza kustopper, lakini wanatuambia twende ngambo fulani, tufanye angalisho, tushuke kwenye basement, kwa sababu haiko iko juu ya control yabo.
But they tell us, let's go to this side so that we can be careful and go to the basement because it's above their control.
Lakini Yesu Kristo ana nguvu, ndani ya neno lake muna nguvu.
But Jesus Christ has the power. In his word, there's power.
Biblia inatuambia ya kwamba asema katika mwanzo alikuwa neno, alikuwa neno.
The Bible tells us that in the beginning, there was the Word. There was the Word.
Ni kusema mbele ya vitu vyote, mbele ya teknolojia, mbele ya mtu wote, lakini mwenye alikuweko mbele ya yote alikuwa tu ni neno.
It's to say before anything else, before technology, before any person. But what was before all of it was the Word.
Neno ndio alikuwepo, alikuwa mbele yako, alikuwa mbele ya Marekani, alikuwa mbele ya Afrika kuchorwa, alikuwa mbele ya Asia kuchorwa, alikuwa mbele ya Europa kuchorwa.
The Word was there, was before you, was before America, was before Africa was drawn, was before Asia was drawn, was before Europe was drawn.
Asema katika mwanzo, ni kusema mbele yake kule mwanzo hakuna kingine.
He says in the beginning is to say that in the beginning there was nothing else.
Anasema mie njo mwanzo na mwisho, ni kusema mwanzo ya yote.
He says, I'm the beginning and the end. It's to say in the beginning of it all, he was there.
Ye njo alikuwepo, ye njo alikuwepo, ye njo alikuwepo.
He was there. He was there.
Hivi vyote tunaona vilikuwa havikuwepo, ye alikuwepo tangu mwanzo.
All these things that we see, they were not there. He was there in the beginning.
Biblia inatuambia kwamba na hili neno likakuwa pamoja na Mungu, neno likakuwa pamoja na Mungu, kisha wakageuza tena, na hili neno likakuwa Mungu.
The scripture tells us, and this word was with God. The word was with God. And then they changed it again. And this word was God.
Sijui kama uko naelewa.
I don't know if you understand.
Ili neno njo Mungu, njo mwenye alikuwa mbele ya vitu vyote, mbele ya mzazi wako, mbele ya babu yako, mbele ya munganga wako wa kienyeji, mbele ya babu wako.
This word is God. He was there before everything else, before your parents, before your grandparents, before your witch doctors, before your great-grandfathers.
Ye neno njo alikuwepo.
The word was there.
Ule munganga wa kienyeji akuwepo, ile Buddha ikuwepo.
The witch doctor wasn't there. The witch doctor wasn't there.
Buddha
The Buddha wasn't there.
ikuwepo, lakini neno alikuwepo.
Buddha wasn't there. But the word was there.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Ni kusema mimi na wewe hatuyafanya makosa kuchagua huyu mtu mwenye alikuwa tangu zamani, njo mwenye iko na experience.
It's to say me and you have done no wrong. To choose the one that was there from the beginning. He has experience.
Kila mara tunatafutaka batu benye kujua balifika zamani hapa.
Every time we look for people that know, that came very long time here.
Tulikuwa na mkuya Pastor Lupande.
We used to go to Pastor Lupande.
Pastor Lupande, nakumbuka siku moja kisi unajua vitu ya bukimbizi na kuwaka
Pastor Lupande. Remember one day, you know, when we were refugees, things were going on.
kwa masomo ya watoto wakasema kanisa mwako Alameda
At school for the kids, they said a church on Alameda,
batakabula mauniforme na manguo ya watoto nafaa mwende pale.
they're going to give uniforms and clothes for children. You must go there.
Lakini mimi nayo kamata basi kufika kwa Pastor Lupande.
But I know how to take a bus and to get to Pastor Lupande.
Lakini sio kutafuta basi ya kwenda fashi yenye kuko mauniforme.
But I don't know how to get from the bus to where you get uniforms.
Na huyu mama alikuwa ile siku tulibeba kama nguo.
And this lady was there too.
Ilikuwa kwa Alameda, kanisa mweko pale Alameda karibu na 220, 225.
It was on Alameda and 225.
Aona sasa kukosa kujua.
Look at the problem of not knowing.
Mimi natoka Billings.
I came from Billings.
Na ngua Colorado Boulevard.
I came to Colorado Boulevard.
Na kia kumfuata Pastor Lupande anibebe yako.
I came to follow Pastor Lupande to take me.
Natoka Colorado Boulevard mpaka kwa Pastor Lupande kwa alikuwa nikala zamani.
I go from Colorado Boulevard to where Pastor Lupande used to live.
Pastor Lupande ananibeba.
Pastor Lupande takes me,
Ananipeleka juu hiyo mwingine niko naona tu tunaenda mbali sana.
and he's taking me, and I just see we're going far.
Sasa tunamaliza kubeba manguo
And after we get our clothes, when we leave, and the young people that were there,
kuya kutoka na wale babiana nilikuwa nabo wakasema basi ya 15 ndio inapitaga pale vile.
they said, that's where the 15 goes right there.
Nakuta kumbe niko 10 minutes na kwangu, lakini mimi nalitumia kama 40 minutes kama 45 minutes kutafuta mtu anipeleke.
You see that I'm 10 minutes from my house, but I used 40 or 45 minutes for someone to take me because I didn't know.
Kwa sababu sikuwa najua. Na ndio maana naweza kuambia hatukufanya makosa kumwamini Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wetu.
And that's why I could tell you, we did no wrong to believe in Jesus Christ to be our Lord and Savior.
Kwa sababu kani tulimwamini yeye alikuwa tangu mwanzo.
And why did we believe him? Because he was there from the beginning.
Ni kusema formule yote ya maisha yeye iko nayo, na yeye anajua formule yetu yote.
Is to say the formula of life, he has it. And he knows our whole formula.
Na ndio maana naenda kumtafuta Pastor Lupande kwa sababu yeye anajua kwenyewe nitaenda.
And that's why I went to look for Pastor Lupande. Because he knows where I'm going to go.
Mimi hata ilikuwa karibu yangu sikujua hata.
Even if it was close to me, I did not know.
Na wakati sisi tungali tunafika hapa,
And when we were still getting here,
hii smartphone haikuwa kwa batu yote.
we didn't have these smartphones. They weren't for everybody.
Balikuwa wanatupatia map ya karatasi.
We used to have a map on paper.
Pastor nani, Papa Valeria anajua.
Papa Valeri knows.
Yeye alikuwa case manager wangu.
He was my case manager.
Anakupa papier.
He gives you a paper.
Mzee, hapa ndio utaenda kwa hospitali hapa.
He said, Elder, this is where you'll go to the hospital.
Unabeba 15, unafika pale unashuka hapa, utabeba ile utapata hapa.
You take the 15, you go down here, and you'll go from here to there.
Sasa na hii elimu mingi tuko nao mubichwa sasa.
And with the education that I have in my head,
Sasa uko unaona ile mape, sasa uko unaona sasa vile dunia nyingine hii.
you see the map and it's like a different world.
Na unapasha kwenda sasa kwa munganga, unapasha kwenda jua ujue
And you're supposed to go to the doctor and you don't know.
itakupa shida. Lakini leo kila mtu yuko na smartphone, ukamtumia tu address anagonga kwao inakupeleka.
It'll give you problems, but today, everyone has a smartphone. They put it in and they go.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Katika mwanzo alikuwa neno.
In the beginning was the Word.
Neno alikuwa pamoja na Mungu.
The Word was with God.
Neno alikuwa pamoja na Mungu.
The Word was with God.
Na huyu neno alikuwepo Mungu.
And this Word was God, was with God, was to say the Word is God.
Alikuwepo Mungu. Ni kusema neno ni Mungu. Na ndio maana tunasema ndani ya hili neno muna nguvu.
And that's why we say in the Word there's power.
Muna nguvu.
There's power.
Kwa sababu Biblia inasema na pasipo yeye hakungeumbika hata kitu kimoya.
Because the Bible says, and where he is not, there would not have been anything.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Asema yeye ndio aliumba vitu vyote.
It says that he created everything.
Aliumba vitu vyote.
He created everything.
Ukasoma Wakolosai sura ya kwanza na mstari wa 16 inasema ya kwamba aliumba vitu vinaonekana na vile ambako havionekane.
If you read in the book of Colossians, chapter 1, verse 16, it says that he created things that were seen and what was not seen.
Na ndio maana mimi nasema haukuchagua kitu kibaya.
And that's why I say, you did not Choose anything bad.
Kumchagua Yesu kuwa ndani ya maisha yako.
To choose Jesus to be in your life.
Mwenye iko na uwezo wa kukontrole binaonekana na vile ambako havionekane, na vile ambako havionekane ni vile venye biko kuulimwengu wa roho.
The one who has the ability to control what is seen and what isn't seen. And what isn't seen is what's in the spiritual life.
Macho ya mwili haiwezi kuona, sisi hatuweze kubiona, lakini kama ukimchagua yeye kuwa Mungu wako, vita yote inainuka kwa ajili yako, kwa sababu yeye iko na control.
The physical eyes cannot see. We cannot see. But if you choose him to be your God, all his war goes on top of it. Because he has the control.
Yeye ndio aliumba venye havionekane, anaweza kubimaîtriser.
He created what isn't seen. He can neutralize it.
Daktari anaweza kukuambia
The doctor can tell you,
niko sawa.
you're good.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Naomba kila siku Mungu atusaidie tudoze kidogo, si bahubiri tunakuwa tunatesa batafsiri kuna basahabu,
I pray every day for us to calm down because we punish the translators.
lakini Elia naye kukimbia na yeye.
But he knows how to run too.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Mesa mwana mfano mpa fasha na meza mate hata kidogo itasaidia.
Sometimes I should give him the space to swallow spit.
Uko na mayako pale. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hatukufanya makosa kwa sababu yeye aliumba vinaonekana na visivyoonekana.
We did no wrong because he created what is seen and what isn't seen.
Yeye ndio aliviumba.
He created it.
Ni kusema ya kwamba Yesu yeye aliumba.
It's to say that Jesus, he created.
Mimi kutuambia nani alimuumba Yesu.
And they didn't tell us who created Jesus.
Ni kusema yeye aliumba lakini yeye hakuumbika.
It says that he created, but he wasn't created.
Na ndio maana anabakia Mungu.
And that's why he stays God.
Kwa sababu yeye vyote, iwe mademo, iwe nani, kwa sababu shetani alikuwa wapi mbele?
Because everything, even demons, no matter what, because Satan, where was he before?
Alikuwa wapi?
Where was he before?
Mwenye alimuumba ni nani?
Who created him?
Na ndio alimtupa hapa chini.
And he threw him down here.
Ni kusema ya kwamba na Lucifero na yeye aliumbika.
It's to say that even Lucifer, he was created.
Banatuambia kama aliumbika, alikuwa malaika mbinguni, lakini yeye Yesu habakutuambia nani alimuumba.
They tell us he was created. He was an angel in heaven, but him, Jesus, they didn't tell us who created him.
Sasa yeye ni muumbaji, lakini yeye hakuumbika
But so he's the creator, but he wasn't created
kwa sababu yeye ni Mungu.
because he's God.
Sababu yeye ni Mungu.
Because he's God.
Na ndio maana Biblia inasema pasipo yeye, pasipo yeye hatungekuwa na ocean.
And that's what the Bible says. Where he is not, where he is not, we wouldn't have an ocean.
Pasipo yeye hatungekuwa na balene.
Where he is not, we
Balene, samaki.
wouldn't have fish.
Hatungekuwa nayo.
We wouldn't have it.
Pasipo yeye hatungeona nyota juu.
Where he was not, we wouldn't see the stars above.
Siku moja ninasoma, nafuata madocumentaire,
One day I'm reading, I'm looking at a documentary, and they're saying
bako wanasema jua hii jua inatuangazia.
the sun, the one that's shining on us,
Asema iko kabambi kushinda dunia yenyewe tunaishi ndani.
that is bigger than the earth that we live in.
Ni kweli? Ni kweli Papa Valeri?
Is it true, Papa Valeri?
Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Asema bukubwa hii dunia tuko ndani
They said that the length of the earth and the earth that we and the sun that we see is bigger than the earth.
na hii jua tunaonaka inatuwakia. Asema hayo ni kubwa zaidi ya hii dunia. Na kuko manyota ingine iko kubwa zaidi ya hii dunia.
And there's other stars that are bigger than earth.
Kuko masayari ingine iko kubwa kwa hii dunia.
There's other stars that are bigger than earth.
Vyote binapangana tu, binapangana tu, binapangana tu.
And they're all just aligned.
Kama bazungu wanatia masatelite tuanze kuiona.
If white people put the satellites and we start to see, you may be scared.
Unasikia boka. Anasema hivi vitu vyote tu Mungu aliviumba.
You say, all these things God created.
Sasa dunia yenyewe kunazunguluka, kitu kani kinashika huku chini?
So the world that's being circulating, what is holding it?
Kitu kani inashika huku chini juu izungulukake tu
What's holding it so it just circulates and it stays still and it's just circulating?
na isimame. Aisimame kunazunguluka. Mwenye alifanya hivi ni Mungu yeye peke, kwa nguvu ya neno lake.
The one that created this is God himself through the strength of his word, because from the beginning there was the word, and the word was with God, and the word was God.
Asema katika mwanzo alikuwa neno, neno alikuwa pamoja na Mungu, na neno alikuwa Mungu. Mwenye alifanya kazi ya uumbaji ni Mungu yeye peke.
The one who did the work of creating was God himself.
Asema katika mwanzo alikuwa neno, lakini ukarudia kitabu ya Mwanzo, asema Mungu aliumba mbingu na nchi.
It says that in the beginning was the word. But if you go to the book of Genesis, it says God created the heaven and the earth.
Mungu aliumba mbingu na nchi.
He created the heaven and the earth.
Ni kusema yeye mwenyewe alikuwa tangu zamani, ndio mwenyewe alifanya kila kitu vinaonekana na visivyoonekana.
It says that he was there from the beginning. He's the one that made everything that is seen and what isn't seen.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise Jesus.
Sasa huyu Mungu akikulinda, hakulinde tu na majambazi na vile venye wewe ubione, kwa sababu yeye Iko na biona.
So when God is protecting you, he's not just protecting you from burglars and what you don't see, Because he sees it.
Yeye ndio aliumba vile vionekane.
He created what is seen.
Kama yeye anataka kukupigania, hakupigania tu kubenye biko na kukombanisha unaona.
If he wants to fight for you, he's not just fighting for who you see,
Na bale benye wanakukombanisha uone.
but the ones that are fighting against you that you don't see.
Kwa sababu yeye benye binaonekana bisiyoonekana, yeye aliviumba biko sous control yake.
Because what is seen and not seen, he created it is under his control.
Biko sous control yake. Bwana Yesu asifiwe.
Praise Jesus.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise Jesus.
Na ndio maana tunasema ndani ya neno la Mungu muna nguvu ya ajabu.
And that's why we say in the word of God, there's great power.
Kuna nguvu ya ajabu.
There's great power.
Kuna nguvu ya ajabu.
There's great power.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Kama unakubaliana na mimi kuna nguvu ndani ya neno la Mungu, chapa makofi.
If you believe me that there's power in God, clap your hands.
Andiko letu la pili,
And our second scripture,
kama ye ni neno,
if he is the word, if he is the word,
kama ye ni neno, na tunajua iko na nguvu ya ajabu,
and we know he has great power, heavens,
mbingu iwe, mbingu inakuwa.
there's heavens.
Hakuna izine, hakuna company, industry, hakuna.
There is no company, industry, nothing.
Ye ni kwa sauti tu.
It's only by his voice.
Asema mbingu ikue,
He says, let there be heaven.
mbingu inakuwa kwa sekunde.
And heaven is there in seconds.
Anasema nchi kavu iachanike na maji.
Let the earth be separated from water.
Neno tu, uko unaona puissance ya neno.
Only a word. You see the power of the word.
Pale pale maji
Right there, the water,
inaenda yake ngambo na bulongo inabaki yake ngambo.
it goes on its side. And the earth is on its side.
Kwa neno tu.
Only by word.
Sasa wao compare teknolojia leo,
So you compare the technology of today.
batafikaka wakati gani kule kiwango?
When will they reach that level?
Kuonekana tu kwako kunyumba.
Just to be at your house.
Huyu mwenye Tesla anaitwa nani?
The one with the Tesla, Elon Musk.
Ule ndio kunatishia maisha ya dunia ule.
He's the one that's scaring the earth, the life on earth.
Juu benye iko naenda kuchokoza, biko natuogopesha shebo.
Because what he's going to bother is scaring all of us.
Yeye iko naenda kufungula yake dunia kama wapi kule sijui.
He's going to open his own world up there.
Ende tu kule watakutana na mwenyewe kule.
Let him go there and he's going to meet who's up there.
Mwisho wa akili yetu ndio mwanzo.
The end of our thought.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Hata afanye yote, lakini mbele ya kufanya Tesla anaunda ile kanasema kiwanda.
Even if he does anything, but before he did Tesla, he created a thing that's land, or he makes a land, a factory.
Kiwanda. Anafanya kiwanda. Anafanya kiwanda.
He makes a factory.
Ndani ya kiwanda anatia machine.
In the factory, he puts a machine.
Hii inakunja linjanja, hii inakunja hii pièce, hii inakunja hii.
This folds this, this folds this, and this makes this.
Ndio kwa mwisho inatoka Tesla.
And then it comes as a Tesla.
Inatoka voiture.
And then it comes as a car.
Banatumia kiwanda.
They use a factory.
Lakini ukiangalia ndani ya Mungu, hana lazima ya kiwanda.
But if you look inside of God, he doesn't need a factory.
Kama yeye anataka kutenda, ni nguvu ya neno lake tu.
If he wants to do, it's the power of his word.
Anasema mbingu iwe, nayo inakuwa mara moja.
He says, let there be heaven, and it's there automatically.
Yeye hachunge kufabrike kwanza.
He doesn't need to fabricate.
Banasema China iko nafanya hapo hii ma electric car.
They say China, they're doing electric cars.
Asema Bob iko na produire moya ma milliers ya voiture kwa siku.
And it says they're producing millions of vehicles per day.
Maana yake balifanya kiwanda kabambi.
Because they did a big factory.
Njo sasa banafanya ile mamilie ile yenye kunatumika ni mashine.
And what is working is a machine.
Kura ikaenda mashine na nyamaza.
When it goes, the machine is quiet.
Haitatumika tena.
It's not going to work.
Lakini yeye Yesu wakati iko naumba alisimama tu katika mwanzo.
But him, Jesus, when he is creating, he only stood in the beginning.
Mungu akaumba mbingu na dunia, binatokea.
God created the heaven and the earth, and they popped up.
Hakuna izini, hakuna fasha fabrication, inatokea.
There's no factory. There's no fabrication. It just happens.
Akasema nyama ya pori iwe, tembo inatokea, simba inatokea, chui anatokea, panya naye anatokea, mende naye anatokea, mende naye anatokea.
And he said, let there be animals. And they popped up. There's a lion. Cheetah pops up. And rats are there. Cockroach.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Kwa nguvu tu yake, nguvu tu ya neno lake, vile vyote vinatokea.
Just for his power. Just the power of his word. All of that popped up.
Akafanya ingine ndege za anga, samaki ndani ya maji iwe, samaki inaanza kutembea, inakuwa.
And he said birds also. And also fish in the sea. And fish started swimming.
Hana mtu wa kumsaidia.
He has no one to help him.
Hatafute watu wa kuangaje wafanye kazi, kwa sababu power yake inatosha kwa kila kitu.
He's not looking for anyone to engage and do work because his power is enough for all of it.
Power yake inatosha mkila kitu.
His power is enough for all of it.
Hana lazima ya mtu kumsaidia.
He doesn't need anyone to help him.
Ndio maana nakwambia kumchakula Yesu Kristo ndani ya maisha yako haukufanya makosa, lakini ulichakula mtu mzuri.
And that's why I tell you, when you choose Jesus in your life, you did no wrong. But you chose a good person.
Na ndio maana hutasikia haya kuitwa Mkristo, kuitwa Mkristo.
And that's why you won't be ashamed to be called a Christian, to be called a Christian.
Nimemwona siku moja zamani mama moja ku Texas
I see a lady one day in Texas, there in Capitol Hill.
pale mu Capitol Hill, kulikuwa mkutaniko wa Waislamu, bako banataka kuongea kuproclaim dini yao.
There was a meeting for Muslims, and they want to speak and proclaim their religion.
Sijua kwenye ule mama alikuwa anafichamia, niona tu anakuja kumnyang'anya ule mwanamke micro, asema mimi namtangaza Yesu Kristo ndani ya hii kapitale ya Texas, yeye ndio Bwana na Mwokozi, na Muhammad ni faux prophet, faux prophet
And I don't know where that lady was hiding. And I just see she popped up and came and grabbed the microphone. And she said, I'm proclaiming Jesus Christ in this capital of Texas. He is the Lord and Savior. And there's no, and Muhammad, the fake prophet.
Muhammad. Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Ule usujaa unatoka wapi?
Where does courage come from?
Kwa sababu ukijua kwamba Yesu ana nguvu, ukijua kwamba Yesu ana nguvu na kazi ambako Yesu alikuwa kufanya na yale ambako alifanya ndani ya maisha yako, hautanyamaza kwa Yesu, hautanyamaza.
Because if you know Jesus has power, if you know Jesus has power and the work that he came to do and what he did in your life, you won't be quiet in Jesus. You won't be quiet.
Utapenda uwe wa mbele mbele, utapenda uwe wa kwanza kwanza.
You want to be the one in front. You want to be the first one.
Lakini kama unaanza kucompare maisha yako na ya bengine, ujue kwamba ulishasahabu Yesu, ulishamsahabu nguvu yake, ulishasahabu ulinzi wake, ulishasahabu vile ambako alikutendea.
But if you start comparing your life and of others, you must know you've already forgotten Jesus. You already forgot his power. You already forgot his protection. You already forgot what he did for you.
Kama ungali unajua, japokuwa batu wabaye tena, lakini wewe utakuya, kwa sababu unajua mwenyewe unamwamini, unajua mwenyewe unamwamini huyu Yesu Kristo unayemwamini, huyu Yesu Kristo ambako tunashangilia kuzalika kwake, hatuyafanya makosa kwa sababu yeye iko hai na iko mzima na yeye ni veritable Mungu wa kweli, Mungu wa kweli, Mungu wa kweli, Mungu wa kweli, Mungu wa kweli.
If you still know, even though there is no people, but you will come because you know who you believe in. You know who you believe in. The Jesus Christ that you believe in. The Jesus Christ that we celebrate. His birth. And we did no wrong because he is alive and he is well and he is verifiable, the real God, the real God, the real God, the real God.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Bakuitike bakatale, Mungu wa kweli.
If they accept it or not, the real God.
Na kama ye ni neno na ye ni neno, inabidi aseme neno moja juu ya maisha yako,
If he is the Word and he is the Word, he must say one word over your life.
aseme neno moja juu ya maisha yako, aseme neno moja juu ya jamaa yako, aseme neno moja juu ya santé yako, aseme neno moja juu ya uchumi wako, aseme neno moja juu ya ndoa yako, aseme neno moja juu ya watoto wako, aseme neno moja juu ya ndugu yako, aseme neno moja juu ya maisha yako.
If he says one word over your life, if he says one word over your if he says one word over your good, if he says one word over your generation, if he says one word over your marriage, if he says one word over your kids, if he says one word over your beloveds, if he says one word over your life, if you believe the word created heaven and earth, if you believe this word created what is seen and what isn't seen, if it created, if God says that word, because in the word there is great ability, great ability.
Kama unaamini hii neno liumba mbingu na nchi, kama unaamini ya kwamba hii neno iliumba vinaonekana na visivyoonekana, kama ilivyoviumba, Mungu aseme hiyo neno, kwa sababu ndani ya neno muna uwezo wa ajabu, uwezo wa ajabu. Na ndio maana shetani akamjaribu Yesu mlimani, na wakati alimjaribu huku mlimani, Yesu alikuwa anamwambia imeandikwa, imeandikwa, imeandikwa.
And that's why Satan, he tried Jesus on the mountain. And when he tried him on the mountain, Jesus was telling him, it is written, it is written, it is written.
Yesu alishinda hiyo vita ya majaribu, ya majaribu, ya majaribu, bila kutumia kwa jina la Yesu nakwambia wende, kwa jina la Yesu nakwambia wende, lakini alitumia neno.
Jesus won that war of temptation, of temptation, of temptation, without using, in the name of Jesus, I tell you to go. In the name of Jesus, I tell you to go. But he used the word.
Inasema ya kwamba imeandikwa, kwa sababu ndani ya neno muna uwezo, ndani ya uwezo ndani ya neno muna nguvu.
It says that it is written. Because in the word, there's the ability. In the word, there's power.
Akasema ya kwamba imeandika tuabudu Mungu mmoja tu, Mungu mmoja tu.
And he said that it is written for us to worship one God. One God.
Shetani aliogopa, hakuweza kumshinda Yesu kwa sababu Yesu alikuwa na neno na ye peke ni neno, na akatumia ili neno likamuvunja shetani.
Satan was scared. He couldn't conquer Jesus because Jesus had the word, and he is the word, and he used the word, and it broke Satan.
Njo silaha kubwa tuko nayo.
And that's our great weapon that we have.
Biblia inasema linda sana ulicho nacho, linda sana ulicho nacho, mtu asiye akakudanganya akakunyang'anya.
The Bible says, guard what you have. Guard what you have. Let no one lie to you and take it from you.
Neno la Mungu lililo ndani yetu ni silaha kubwa sana, ni silaha kubwa sana.
The word of God that's inside of us is a great weapon. It's a great weapon.
Hata ukiwa ndani ya koma hauweze tena kusema, lakini unasema hata ndani ya roho, imeandikwa, imeandikwa.
Even if you're in a coma and you can't speak, but you say even in your heart, it is written. It is written.
Ukatae andiko, uzima unaweza ukarudia, kwa sababu ndani ya neno la Mungu muko nguvu ya ajabu ambako haipatikani ndani ya dunia hii, na utaiona kwa dunia hii.
And if you say the word, you can have life again. Because in the word of God, there's great power that isn't found in the world. And you won't see it in this world.
Mungu wetu ni upendo, Mungu wetu ni upendo.
Our God is love. Our God is love.
Ingekuwa hiki kitu banauzishaka, hiki kitu banauzishaka yenye nguvu ya ajabu, tungepata mabilion wapi ya kuuza ile power?
If they sold this thing, if they sold this thing of great power, where would we have the billions to buy this power?
Ile mamilion tungeipata wapi ya kuuza ile power?
Where would we have the millions to buy this power?
Ingekuwa kama biko banaisele hayo, banaujisha hayo, njo banasema tuuze.
If they sold it, if they sold it, and they say, let's buy it,
Shie shetani angituonea tu kisi anataka, kwa sababu hatuna pesa ya kuuza ile power, lakini kwa upendo wake Yesu Kristo tumepewa kwa bure, tumepewa kwa bure, tumepewa kwa bure, tunaipewa kwa bure.
the devil would be over us because we don't have the money to buy the power. But because of the love of Jesus Christ, we received it for free. We received it for free. We received it for free. We received it for free.
Ile nguvu iliyo ndani yetu tumepewa kwa bure.
The power that's inside of us, we received it for free.
Hakuna mtu aligharamia, hakuna mtu alitosha pesa, lakini kwa upendo wa Kristo.
No one paid for it. No one gave money. But through the love of Christ, and that's what the Bible says, because he loved the world, and you were inside of it, and I was inside of it, and he was inside of it, and we receive.
Na ndio maana Biblia inasema kwa maana alipenda ulimwengu, na wewe ulikuwa ndani, na mimi nalikuwa ndani, na yeye alikuwa ndani, na tunapokea sema bote wenye watamwamini banakuwa bana wa Mungu, banakuwa bana wa Mungu.
Everyone who believes in him should be children of God. They are children of God.
Hiyo nguvu ya kushangaza, nguvu hii ambako bana proclame kifo, bana proclame kifo, daktari ana proclame kifo, lakini anasababu ya kwamba kuna power ingine, power ingine yenye iko juu ya connaissance yake, iko juu ya doctorat yake, iko juu ya specialiste yake.
That power is amazes. That power that proclaims over death, proclaims over death. The doctor proclaims death, but he forgets that you have another power, another power that's above his consciousness, that's above his doctrine, that's above his specialist.
Anasahabu, kisha baadaye anachange langage, anachange langage, anasema ya kwamba ile yenye tulikuwa tunaona si hatuone tena, si hatuone tena, hatuone tena, kwa sababu kuna nguvu ndani ya jina la Yesu, kuna nguvu ndani ya neno la Mungu, na ile nguvu haiwezi kupatikana mudunia.
He forgets. And then later, he changes his language. He changes his language. He says that what we were seeing before, we don't see it anymore. We don't see it anymore. We don't see it anymore. Because there's power in the name of Jesus Christ. There's power in the word of God. And that power cannot be found in the world.
Na ndio maana munganga wa kienyeji asikushoshe, asikuchoshe, asikuchoshe, akwambia kwamba hapo unafika njo kwenyewe, hapo unafika njo kwenyewe.
And that's why let the witch doctor not let them lie to you. Don't let them tire you. Don't let them tire you. Let them tell you where you reach is there. Where you reach is there.
Lakini tukasema kwa jina la Yesu atakimbia na kuacha vile vyote, anakufunga, anafunga, anafunga,
But when we say in the name of Jesus, he will run and leave it all. And he will wrap it up and wrap it up.
anakuweka kama ndani ya chupa, anakuweka kama ndani ya aye, sijue ile maji yabo.
And he goes in the bottle. And if it's inside of what? I don't know their magic.
Asema huyu bibi anamuweka bwana yake ndani ya chupa.
And they say this wife puts their husband in a bottle.
Ndio ni masemi mimi nasikiaka tu, lakini napenda kuona ile chupa nimuone iko mule ndani.
And I hear it, but I want to see that bottle that they're inside of.
Nimuone iko mule ndani gisi iko natembea ndani ya chupa yenyewe.
I want to see them walking in the bottle.
Aliingia yeye na niko namuona hapa.
How did they get in there and I see them here?
Wewe uliingia ndani ya chupa.
How did you get in the bottle?
Sasa ile chupa, jina la Yesu, kwa sababu lina nguvu, hata bakutane baganga ya kienyeji bote ba Kongo, bae babebe na ba Tanzania,
So that bottle, the name of Jesus, because it has power, even if they meet all the witch doctors of Congo and even the ones in Tanzania
babebe na Bazambi na wapi kote, lakini amini ya kwamba asema 10,000 watangua katika mkono mmoja na 1,000 watangua katika mkono mwingine.
and Zambia and everywhere, but believe that 10,000 will fall at the hand of one and 1,000 will fall at the other hand.
Lakini pamoja na huyu Yesu mwenye aliumba vinaonekana na visivyoonekana, sisi tutabakia bila kuguswa, tutabakia bila kuguswa.
But you with Jesus, the one that created what is seen and not seen, we will stay as if we're not touched. We will stay without being touched.
Na ndio maana dunia isikushangaze.
And that's why don't let the world surprise you.
Ndani yako mna kitu kia ajabu, ndani yako mna kitu kia ajabu.
Inside you, there's a great thing. There's a great thing.
Unakizarau kwa sababu ulipewa kwa bure.
And you look down upon it because you received it for free.
Hata gari iuzwe bei gani,
Even if a car is bought at whatever price, if they give it to you as a gift, because you don't know the price,
kama wanakupatia hiyo gift, jua ukujua gharama ya hayo, hautaikonsidere gisi ingepasha
You won't take care of it the way it should be taken care of.
Lakini ungejua nguvu yenyeko ndani yako, ungejua thamani ya nguvu yenyeko ndani yako, hauweze kuchezesha taa, hauweze kuitika ikuponyoke, hauweze kuitika ikuponyoke.
But if you knew the power that's inside of you, if you knew the value of the power that's inside of you, you wouldn't play with it. You wouldn't accept for it to be gone. You wouldn't accept for it to slip away.
Utaichunga namuna yote kushinda gisi unachungaka social security yako, kushinda gisi unachunga madokima yako ingine yote.
You will keep it anyway. More than you keep your social security. More than the way you keep other documents.
Asema hii ikapotea, tapoteza hii na hii, hii njo contrat yangu, hii njo passport yangu, hii njo certificate yangu ya citizen.
You say, if this is lost, if I lose this and this, this is my contract, this is my passport, this is my certificate of citizenship.
Uko unaichunga, unaichunga.
You're keeping it and keeping it.
Sio rahisi mtu kuifanyikisha, lakini unasahabu ya kwamba mwenyeko ndani yako wewe njo anapasha kuchungwa zaidi kushinda vitu vyote ambako kunalinda, kwa sababu yeye ana nguvu, yeye ana nguvu, yeye ana nguvu.
It's not someone for it to take over, but you forget that the one that's inside of you is the one that should be kept even more above anything that you keep, because he has the power. He has the power. He has the power.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise Jesus.
Biblia ikatuambia kwa andiko la pili,
The scripture tells us in the second scripture that one centennial, he was on the mountains.
asema akida mmoja, Yesu alikuwa kumilima, alafu sana shuka milima akakuya na nguvu ingine tofauti,
And when he came down from the mountains, and he came with a different strength,
akaanza kuponya wakoma, vipofu,
and he started healing leprosy and blindness.
miujiza ikafanyika ya ajabu.
Great miracles were made.
Alafu akida mwana akakuja
And then someone came, a centurion, and he told Jesus, I'm asking you, go save my servant.
akamwambia Yesu, na kuomba uende uponye mtumishi wangu, anateseka sana, iko na magonjwa ya kupoza, anashateseka sana, na kuomba, na kuomba uende ukamponye, uende ukamponye.
He is suffering. He has sickness and in a coma. He's suffering. I'm asking you. I'm asking you. Go save him. Go and heal him.
Yesu anamwitikia, Yesu anamwitikia, sawa, nitaenda kumponya.
And Jesus replied. Jesus replied, okay, I will go and save him.
Lakini ule ule akida tena anamwambia, sihitaji we uende, utoke hapa.
But that same centurion, he told him, I don't need you to go, for you to leave here.
Angalia ile imani kubwa, angalia ile revelation, ufunuo wenyewe uliingia ndani ya ile akida, revelation kubwa.
Look at the great faith. Look at that revelation that came inside of that centurion. A great revelation.
Akajua kwamba huyu ni neno, neno yake ina nguvu, neno yake na uwezo.
He knew that this was the word. The word has power. The word has the ability.
Yesu akamwambia, naitika twende, taenda kumuponya.
And Jesus told him, I accept for us to go and heal him.
Akamwambia, Bwana, wewe hauhitaji kwenda, lakini sema neno tu, sema neno tu, sema neno tu.
And he told him, God, you don't need to go, but say the word. Say the word. Say the word.
Hata ukiwa hapa kwenye huko, we tamka tu ile neno nyeko na nguvu, neno lako lina nguvu.
Even if you're here where you are, just say the word and it has the power. Your word has the power.
Sema tu ile neno, na kama unasema ile neno, mambo yangu itabadilika na mtumishi wangu ataponya.
Say the word. And if you say that word, everything will change. And my servant will be healed.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Aseme neno.
And he says the word.
Na ndio maana ndugu yangu, hii Noele yetu hii ambako tunasherehekea kuzalika kwa Yesu, iwe mwanzo ambako mwambie Bwana, imebakia wiki moja tuingie mwaka mwingine, kwa ajili ya problemu yangu na kuomba na mimi naamini neno lako lina nguvu.
And that's why, my beloved, this Christmas, the one that we celebrate the birth of Jesus, let it be the beginning that you tell God, there's 1 week for us to enter another year because of my problem, to pray for me too. I believe your word has power.
Sema neno tu, sema neno tu, sema neno tu, kwa ajili ya familia yangu, kwa ajili ya nyumba yangu, kwa ajili ya sante yangu, sema neno tu.
Say the word. Say the word. Say the word. Because of my family, because of my house, because of my house. Say the word.
Huyo alikuwa akida, alikuwa akida,
He was a centurion.
alikuwa akida, lakini akajua ya kwamba huyu mwanzo alikuwa neno,
He was a centurion. But he knew that in the beginning he was the Word.
neno alikuwa pamoja na Mungu, na vitu vyote viliumbika kwa neno.
The Word was with God. And everything was created from the Word.
Akasema mbingu ikue, mbingu ikakuwa.
And he said, let there be heaven, and heaven was there.
Na akasema tu neno mmoja hapa, ule mtu atapona.
And he said one word here, that person will be healed.
Yesu yeye peke akashangaa, akasema siyaona imani kubwa namuna hii, imani kubwa namuna hii si yaiona, kwa sababu anamuomba tu.
Jesus himself was surprised. He said, I've never seen great faith in this way, great faith. I've never seen it. Because he only asked.
Yesu anamwambia wende, njo neno tu alitosha.
Jesus told him to go, and that's all he gave.
Mtu mwenyewe kuna power, anamwambia wende na mtumishi wako atapona.
Someone who has power. And he said, go, and your servant will be healed.
Na gisi alipoenda, alifika nyumbani, akamkuta anakuwa mzima, ameisha kupona tayari, kwa sababu Yesu akasema neno iko zaidi ya profeti.
And when he went, he got home, and he see that he was well, and he was already healed. Because Jesus, he said the word. He was above a prophet.
Profeti anaweza kusema siku ingine inapika swata, hata huko Fichikia aibu, anakunguta mwa prophecy, wewe unakuna kwa kukichwa sasa hii moya hii,
A prophet can say in another day, and it misses. Even if you feel ashamed and they say a prophecy and you scratch your head and you say this one,
lakini kwa heshima, ndio papa, ndio papa.
but by respect you say yes, yes, Papa, yes, Papa.
Mwambie tu pale wazi, sema hapana,
Just tell them they're openly no.
ile moya mimi sijue, ile moya mimi sijue.
That one I don't know. That one I don't know.
Kama unamwambia ndio papa, ataendelea kudanganya tu.
And if you tell him yes, Papa, he'll keep lying.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise Jesus.
Lakini Yesu akamwambia wende na mtu wako atakuwa iko hai.
But Jesus told him, go, and your servant will be healed.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Mungu aseme neno.
Let God say the word.
Mazingira yenye uko unaishi ndani, majaribu yenye uko unaishi ndani, vita yenye uko unaishi ndani, vita tofauti.
The environment that you're living in, the problems that you're living in, the war that you're living in, the war that is different.
Mwambie Yesu aseme neno, kwa sababu ndani ya neno lake muko nguvu ya kuweza kuumba upya, kuweza kuumba upya, kuweza kufanya upya, kuweza kulamusha upya.
Tell Jesus to say the word. Because in his word there's power that can create again, that can create again, that can make new, to wake new.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise Jesus.
Siku moya banamuinvite Yesu na mama yake kwenye harusi, banamuinvite kwenye harusi, na yeye akaenda kwenye harusi, lakini balimuinvite, hakujipeleka tu.
One day, they invite Jesus and his mom to a wedding. They invite him to a wedding, and he went to the wedding, but they invited him. He didn't just go by himself.
Mwache Yesu awe invité ndani ya nyumba yako, mwache Yesu awe invité ndani ya familia yako, Yesu awe invité ndani ya business yako, kwa sababu kama iko invité, ye atakuwa solution kuyale yenye utakutana nayo.
Let Jesus be invited in your house. Let Jesus be invited in your Let Jesus be invited in your business. Because if he's invited, he will be the solution to what you meet.
Na benye balimuinvite Yesu habakufanya makosa, balifanya tu good idea, A good idea, balifanya tu good idea.
And the ones that invited Jesus, they didn't make a mistake. They had a good idea. Good idea. They had a good idea.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Ilikuwa wazo nzuri.
It was a great idea.
Alafu Yesu saa alifika, vinyo vikaisha, vino vikaisha.
And that's when Jesus arrived. There was no wine. There was no wine.
Alafu watu wakaanza kutafuta vitu vya kukunywa.
And people started looking for things to drink.
Nalipenda maneno ya mama yake na Yesu.
And I like the words of Jesus' mom.
Mama yake na Yesu akamwambia bale batu, mumwendee ule Yesu na kila neno atabambia, kila neno yeye atabambia, mwe muifanye ile yenye atabambia.
Jesus' mom told those people, go to Jesus, and every word that he will tell you, every word that he will tell you, you do what he says.
Juu ya nini Maria kusema kyote kenye mimi nitabambia mkifanye?
Why didn't Maria say, whatever I say, do it?
Parce aliona maneno yake ko ordinaire, haina nguvu, lakini neno ya ule Bwana njo yenye iko na nguvu.
Because he saw it, her words were ordinary. They don't have power. But the words of that man are the ones that have power.
Anasema kenye neno yote atabambia, mwe muifanye gisa anabambia.
He says any words that he tells you, do what he tells you.
Na wakati banamwendea akamwambia, Yesu akabambia, mkamate ile mitungi sita mujaze mai.
And when they go to him and they told him, Jesus told them, take those 6 drinks and put water.
Ndio neno alibambia, mujaze mai.
And that's what he told them. Put water.
Kisha kujaza mai, anasema muibebe mwende mkapatie batu.
And after putting water, he said, take it and give it to people.
Neno isha kusema tu mujaze mai, kwa sababu muko force ya ajabu ndani ya neno.
The word already said put water. Because there's a great force in the word.
Mai inageuka kutoka maji inakuwa vinyo, kwa sababu ndani yake Yesu Kristo neno lake lina nguvu.
The water turned from water and it turned into wine. Because inside of Jesus Christ, his word has power.
Maria alitambua kwamba huyu kuna neno la nguvu, ndio akabambia kwamba yote yenye atabambia yeye muifanye.
Maria saw that he has the word of power, and he told him that whatever he tells you, do it.
Na bosa balifanya yenye alibambia, haikubakia tena maji.
And when they did what he told them, it didn't stay water.
Kisha batu bapeke banaanza kushangaa, banasema juu ya nini mlitupatia ile ya mubaya mbele?
And people themselves were surprised. They said, why did you give us the bad one before?
Ni kusema ye kama anataka kukubariki hakupatia baraka ya fake, hakupatia baraka ya fake.
It's to say that if he wants to bless you, he doesn't give you the fake blessing. He doesn't give you the fake blessing.
Baraka yake itakuwa originale, itakuwa originale.
His blessing will be original. His blessing will be original.
Na ndio maana watu wakashangaa, bakasema hii saa yote kwa nini hamkutupatia hii?
And that's why people were surprised and they said, this whole time, why didn't you give us this one?
Mnaacha kwa tunywe vile vya mubaya, vile vyenye mlikunywa mbele vilikuwa vya watu, sasa hivi vya sasa haviko vya wanadamu.
You gave us the bad one. The one that you drank before was others. But this one of today is not of humans.
Na mwenyewe anasema neno haiko mwanadamu, haiko mtu wa kawaida.
But the one that says the word is not a human. They're not a normal person.
Vitu vikageuka, vitu vikageuka, haikuwa tena.
And things changed. Things changed. It wasn't like that.
Kwa hiyo mwambie Yesu aseme neno.
So tell Jesus to say the word.
Unateseka sana, umepitia mambo mengi, mwambie Yesu 2026 sipende kuishi tena hii maisha.
You are in punishment. You're going through many things. Tell Jesus, 2026, I don't want to live this life anymore.
Sema neno na maisha yangu, sema neno mpya ndani ya maisha yangu, ili histori yangu iweze kubadilika.
Say the word on my life. Say a new word over my life so that the history can be changed.
Yeye akasema neno, vitu vinabadilika.
And And he said a word, and things changed.
Petro analoba samaki,
Peter was catching fish.
analoba samaki.
He was catching fish.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise Jesus.
Kisana loba samaki usiku mzima apate, alafu akakutana ule mwenye kuna maneno ya nguvu, maneno ya nguvu.
And as he's catching fish, the whole night he's not catching. And then he met the one that has the words of power, the words of power.
Kisha ule akamwambia, mwambia Petro, tupa tena makila yako utapata samaki.
And then he told him, tell Peter, throw his net again, and you will get fish.
Yesu, Petro akamwambia, napenda neno Yesu Petro alimwambia, busiku mzima tulishindwa tunatafuta samaki hatukupata, lakini kwa sababu ya neno lako, kwa sababu ya neno lako tunaenda kujaribu tena, tunaenda kujaribu tena.
And I like the word that Peter said. He said, the whole night we were looking for fish and we didn't catch. But because of your word, because of your word, we're going to try again. We're going to try again.
Na wakati alitupa makila yake, haikubakia ile ile, haikubakia ile ile, samaki inakuja, kwa sababu Petro aliamini ile neno.
And when he threw his net, it didn't stay like that. It didn't stay like that. The fish came because Peter believed in the word.
Anasema kwa sababu wao unasema, na mimi naenda kujaribu tena.
He said, because you said, and I will try again.
Na wao mwambie Yesu aseme, kama wao ulishindwa kwa sababu ya batu, umwache Yesu akusaidie, hautaweza kushindwa tena.
And you tell Jesus, if you failed because of people, let Jesus help you. You won't fail again.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise Jesus.
Huyu huyu Petro
The same Peter,
alikuwa anafanya kazi gani?
what work was he doing?
Si kazi ya uvuvi.
He was a fisherman.
Kama uko mvuvi, unaya kunaje?
If you're a fisherman, you know
Unaya kunaje?
there's seasons.
Haiko vile papa.
There's swimming.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Namsikiaga papa nani iko natongea mambo ya uvuvi.
I hear Papa, he tells us about swimming.
Ndio nikusema yeye anaya kunaje.
It shows that he knows how to swim.
Aweze kwenda kumaya huyo kunaje.
You can't go to the water and not know how to swim.
Unapasha kujua kunaje.
You must know how to swim.
Nikusema Petro mambo ya kunaje alikuwa na experience sana.
It's to say Peter, when it comes to swimming, he had a great experience.
Mesiku mwana muona Yesu anatembea yule ya mai.
And one day he saw Jesus walking on water.
Njoo benye alikuwa hayaonaka tu.
That is what he's never seen.
Huyu mtu ni mtu je?
This person, who are they?
Mimi niko mtu wa kuloba samaki, lakini sijawahi kuona mtu anatembea juu ya maji.
I am a fisherman, but I've never seen someone walking on water.
Hii experience sina.
This experience I don't have.
Sasa na mimi nitafanya juu nitembee juu ya maji.
So what can I do to walk on water?
Inabidi usikie neno iseme.
You must hear the word speak.
Anamwambia Bwana, kama ni wewe uniruhusu na mimi niende yule ya maji.
And he said, God, if it's you, allow me to go on water.
Experience mpya ambako Petro alikuwa hayaishi.
The new experience that Peter had never lived.
Yesu akatoa neno, Petro kuja, kwa sababu neno iko na nguvu.
And Jesus gave the word, Peter, come. Because the word has power.
Petro naye akaanza kutembea juu ya maji yenye alikuwa hayaona kwa maisha yake hata siku moja.
And Peter started walking on top of water. What he's never seen in his life before.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise Jesus.
Vile ambako vilikuwa vinakuzamisha, lakini Yesu akasema neno, hii neno ambako liko na nguvu, utaitembea na unaikanyaka, itabakia chini na wewe unatembea juu, kwa sababu ndani ya neno kuna uwezo wa ajabu.
What was sinking you before, but Jesus says the words, the word that has power, you will walk and you will step on it. It will stay down and you will stay on top. Because in the word, there's great ability.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Mnamkumbuka Lazaro?
Do you remember Lazarus?
Sijui kama mnamkumbuka Lazaro.
I don't know if you remember Lazarus.
Mnakumbuka Lazaro?
Do you remember Lazarus?
Anagonjwa.
He was sick.
Anagonjwa kwa mikono ya familia.
He was sick in the hands of the family.
Familia banafanya byabo, magonjwa kunaenda kuya mbaya tu.
The family, they do their thing, but the sickness is getting worse.
Iko na kuya mubaya tu.
The sickness is getting worse.
Wanamwambia mtu kamwite Yesu.
They say, go call Jesus.
Yesu angali na huduma mingi.
Jesus still has a lot of work.
Mwisho anakufa.
But in the end, he died.
Lazaro anakufa, banambeba kwenye kaburi.
Lazarus is dead, and they take him to the cemetery.
Banambeba kwenye kaburi.
They take him to the cemetery.
Siku ya kwanza iko mule.
The first day he's in there, Jesus is not there.
Yesu hai. Siku ya pili iko mule.
The second day he's there.
Yesu hai. Siku ya tatu anatoa harufu, ananuka, anaoza.
Jesus is not there. The third day he's starting to stink and go bad.
Kama anaoza, mwili inakuwa ina decompose.
And the body is starting to decompose.
Mwili inaanza kuharibika, inaanza kuachanika.
The body is starting to decompose.
Siku ya ine Yesu anachomoka.
The fourth day, Jesus was there.
Maria akamwambia, ninajua kama ungekuwa hapa kaka yangu angekufa, kwa sababu ndani yako mko puissance, mko neno.
Maria came. He said, if you were here, my brother wouldn't have died. Because inside of you there's power, there's words.
Yesu akupende madiskuru, akasema munipeleke kwenye kaburi.
Jesus did not like that discord. He said, take me to the grave.
Bale bale wenyewe walikuwa wanampenda Lazaro, bale bale ndio wanaanza kusema madhaifu ya Lazaro.
Those same people that loved Lazarus, they started speaking of the shortcomings of Lazarus.
Asema huyu aisha nuka naoza, hii bibi yake ni vya zamani, hii magonjwa yake ni ya zamani, isha kutuchosha batu.
They said he smells and he's old. His sickness has made us tired.
Anasema kule hakuna gisi tena, tufanye kilio nyumbani.
He said, there's no way anymore. Let's just do a burial at home.
Ile langaji ilikuwa ya kutaka mzuize Yesu.
Because They thought that would stop Jesus.
Yesu asema mnionyeshe kwenye mlimuweka.
Jesus said, show me where you put him.
Mnionyeshe.
Show me.
Asema hapa ndio tulimuweka.
He said, this is where we put him.
Hapa ndio Lazaro iko.
This is where Lazarus is.
Asema hapa ndio mlimuweka.
He said, this is where you put him.
Kwa sababu ndani ya neno yake muko force.
Because in his word there's power.
Ndani ya neno lake muko nguvu ya kufufula vile vyenyewe vilikufa viweze kupata uzima tena.
In his word there's power to resurrect what is dead, to have life again.
Kuna mambo mengi na kufa ndani ya maisha yako, lakini amini ndani ya neno la Mungu muna nguvu za ajabu, nguvu yenyewe naweza kufufula, kufufua vile viliokufa, vile vyenyewe vilikufa.
There's many things that are dead in your life, but believe in the word of God. There's great power, a power that can resurrect, that can resurrect what was dead. What was dead?
Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Sie basi Maswahili tunachapata shida kidogo.
The ones that speak Swahili, we may have a problem.
Papa Pastor Emmanuel mie
Pastor Emmanuel and myself,
tunatoka Manyema kukua Kiswahili swafi, Kiswahili bora.
we came a place where we didn't have good Swahili, it was bad.
Yetu iko tuna namuna vile samoya.
It's just so-so here and there.
Sasa tunaishi katikati yenu wenyewe mko naongea Swahili swafi.
So when we live within you, the ones that speak good Swahili,
Sasa maneno mengine tuko tunaikamata na shit tunaanza kuitumia.
other words we just take and we start using.
Sasa tunataka kuichanga, iko natoka modele nyingine.
So we want to mix it, it comes a different model.
Iko natoka modele nyingine.
It comes a different way.
Mkuwe mnatuvumilia tu.
So please be patient.
Mkuwe mnatuvumilia.
So please be patient.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Bakamwambia hapa njoo iko.
And they told him, this is where he is.
Hapa njoo iko.
This is where he is.
Akatoa neno.
And he gave the words.
Akamwambia Lazaro.
He said, Lazarus, for the word has power.
Paske neno iko na uwezo. Mtu mwenye kuwa decompose, mtu mwenye shaoza asikie sauti, paske mwenye alimuumba iko pale.
Someone who's decomposed, someone who's already rotten. They hear the voice, for the one that created him is there.
Mwenye ndio mwenye aliumba ile mwili iko pale.
He's the one that created the body is there.
Yeye ndio iko na nguvu yote.
He has all the power.
Hata mafunzo itoke.
Even if there is smoke coming, he created the heaven and the earth.
Yeye aliumba mbingu na nchi. Kwa nini hataumba ingine mwili?
Why wouldn't he create another body?
Hataumba ingine mwili mpya?
Why wouldn't he create a new body?
Akamwambia Lazaro, Lazaro, anamwambia toka nje, toka nje, mtoshe jiwe.
He said, Lazarus, Lazarus. He said, come out, come out. Remove the stone.
Lazaro anatoka juu alikuwa anafungwa sanda, anatoka ngali na kubanwa.
And Lazarus came because he was tied up. And he came, he was still tied up.
Hii mwili yenyewe ilikuwa itingizike tena, inatingizika.
The body that wasn't moving anymore, it was moving.
Hii mwili ambako ilikuwa ishaoza inavala mwili mwingine, kwa sababu ya huyu mtu ndani yake muko nguvu, ndani yake muko nguvu.
The body that was already rotten, it was a new body. Because of this person, inside of him there's power. Inside of him there's power.
Hakuishia hapa tu, anasema hatutamwacha hivi, watu wangali wanaangalia, inabidi aseme neno ingine.
It didn't stop there. He said, we're not going to leave him like this. And people are still looking. He must say another word.
Anasema mumfungue sanda, mumfungue sanda.
He said, open him. Open him.
Banamfungua sanda.
And they unwrap him.
Lazaro anakuwa mhuru sasa kutembea.
And he's free now to walk.
Benye bilikufa ndani ya maisha yako, benye bilikufa ndani ya ndoa yako, benye bilikufa ndani ya sante yako, benye bilikufa ndani ya familia yako, neno la Mungu lina nguvu ya kuweza kufufua tena, ya kuweza kufufua tena, ili uweze kuishi tena upya.
What was dead in your life, what was dead in your wedding, what was dead in your house, what was dead in your family, the word of God has power to resurrect it again, to resurrect it again, so that you can live new again.
Neno iende kwako na kwangu, na Mungu aibariki.
May the word go with you and me.
Amen, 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 amen. Asante Yesu. Amen. Asante Yesu.